Kwa wiki. Ukiangalia hali ya misikiti mingi kwa sasa, jamaa inakuwa si ya watu wengi, lakini hao hao wachache wanaosali kama ni 10 au 7 ndio wakabiliana na bili za umeme, bili za maji, marekebisho, matengenezo.
Mm.
Wakati kuna madrasa, mwalimu anatakiwa apate posho, kuna vitu chungu nzima.
Mm.
Tukaona jambo hili hatutofika mahala popote, kwa sababu staili iliyokuwepo ni kwamba tukimwona Sheikh Alfani na nafasi, basi misikiti yote 10 itamwelekea Sheikh Alfani, kila mmoja kwa shida zake.
Mm.
Sasa mara misikiti 50 iliyoko hapa mjini, wewe mfanyabiashara unafanya nini sasa? Sasa tukaona ipo haja, kipindi fulani tunalaumu watu, unaweza kwenda kumfuata mtu kumwomba shida ya dini, ukamkuta ameshachanganywa na mambo, badala ya kupokea kwa wema, badala ya kukupa lugha nzuri, anakupa lugha ambayo unatoka unajiuliza labda nimekudharau, nimekutukana.
Mm. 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 Ndio.
Tukasema kuna baadhi ya mambo ifikie hatua tuelekeze na kuwaelimisha Waislamu wajenge tabia ya kujitegemea katika baadhi ya mambo madogo madogo. Sasa huu tunao mzunguko sasa
Hii ni awamu ya tano, wiki tunaenda ya tisa.
awamu ya tano. Awamu ya tano wiki ya 9. Kwa hiyo hutokea Mungu akajalia siku watu wakichangia vizuri kwa mujibu, maana hiyo 2000 sio ya lazima, kadri Mungu anavyomwezesha mtu anatoa au zaidi ya hapo.
Mm.
Sasa tukishakusanya hiyo hela misikitini, pale pale kwenye shughuli zetu, kwanza tunafanya maulidi, kunakuwa kuna nasaha na mawaidha mbalimbali.
Mm. Mm.
Nafikiri madhali umetuachia simu, utakuwa ridhaa yako uruhusu tukuunge kwenye grupu
Mm. Mm.
Group.
letu, ili mambo yote utayasoma kwa kuyaona mambo ambayo huwa tunayafanya.
Okay. Okay.
Kwanza kujikuta kwa wiki tunaweza tukakusanya hata shilingi 600,000, 700,000.
Mm.
Hizo 700,000 zote tunaziacha hapo msikitini ili wakabiliane na mambo muhimu kwanza makubwa.
Mm.
Yale madogo madogo waendelee kukabiliana nayo kwa namna kwa kukabiliana, lakini hizi 700,000 800,000 zikipatikana, watu wafanye shughuli kubwa ambazo wao walikuwa wanatamani kuzifanya alafu wakashindwa.
Mm.
Kwa mfano, kuna misikiti mpaka leo haina madrasa, watoto walikuwa wanasomea misikitini.
Mm.
Sasa angalia watoto wakisoma msikitini, nini shida yake?
Okay.
Haya, kuna misikiti mingine ilikuwa hata makapeti haina, misikiti mingine ilikuwa haina hata umeme, misikiti mingine ilikuwa imechimba msingi tangu 2004 mpaka sasa ndio unakuja kukuta msikiti umepanda. Kwa hiyo tuna miradi ya misikiti, kujenga misikiti na madrasa, na yote hii inakwenda kwa wakati huu mmoja.
Mm.
Kwa hiyo hizo ndizo shughuli ambazo huwa tunashughulika nazo kwa kila wiki katika harakati hizo za kuendeleza misikiti na madrasa zetu katika mtaa wetu.
Mm. Okay. Inshallah. Mashallah, yani ni jambo zuri sana wallahi, mmeliafiki na mmeafikiana. Kwa sababu kweli ukitegemea mtu kila siku, wakati mwingine mtu anaweza akawaangusha au akawarudisha nyuma. Alhamdulillah, yani ni fikra ambayo kwanza ni fikra ya kuigwa kwa watu, kwa Waislamu wengine ambao wako katika miji mingine. Na mimi naahidi inshallah, maana kama nilivyosema, huwa na watu ambao wamenizunguka, huenda na mimi nikaongezea hii fikra, nikaitandaza hii fikra.
Sawa sawa.
Kwa hiyo huenda inshallah akatoa pesa, kitakachowezekana tutafanya inshallah.
Sawa sawa. Sisi tukuombee kwa Mwenyezi Mungu kwa dhana hiyo, akufanyie wepesi, akujalie na akuwezeshe, ikiwezekana fikra hii isambae mpaka Sumbawanga, ije fikia hatua siku moja na sisi kwa wito maalum kwa kuja kutembea na kuendeleza udugu, tunakuja na timu yetu yote mpaka pale.
Mm. Amina. Mpaka Sumbawanga inshallah. Mm. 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 Okay. Na mimi ndio nitafanya hivyo inshallah.
Tunafika mpaka pale, tunakutana na ndugu zetu Waislamu, tunawaeleza safari ni ndefu, mpaka kufikia hatua tumeanza mbali.
Mm. Mm.
Unaona haya yote haya, mpaka hospitali hapo.
Lakini mashallah mpaka hospitali, yani nilipofika kabla sijakuja nilipiga picha ile, kwa sababu kwanza ni katika vitu ambavyo vilikuwa vikiniumiza, kwa nini Waislamu kwa mfano wa Sabato kuzungumzia ni wachache, kwa nini Waislamu hapo kwenye hasa kwenye zahanati au wamefeli, lakini nimekuta hapo wallahi nimefarijika sana. Na mimi nawapongeza sana inshallah.
Sawa sawa. Inshallah.
Nitatumia nguvu yangu inshallah na mimi kwa ajili ya kuwatangazia
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Zile taasisi tofauti tofauti nazitokezea inshallah
Sawa sawa.
kwa ajili ya kuiunga mkono hii inshallah.